Karibu kwenye hadithi ya kijiji cha minazi. Hapo kale kulikuwepo na kijiji kimoja kilichokuwa kimepakana na bahari. Kijiji hicho kilikuwa na wavuvi waliokuwa hodari sana. Watu kutoka pande mbalimbali za vijiji jirani walihudhuria katika kijiji kile kama sehemu ya kuweza kupata vitoweo vya samaki na kwenda kufanyia biashara kwa vijiji vingine vya jirani. Maisha yaliendelea hivyo kwa kipindi kirefu. Lakini watu wa pale wengi waliokuwa wakija katika kijiji kile walipata shida sana, kwa kuwa walipigwa sana na jua katika sehemu zao za utosi. Jua lilikuwa kali sana na hapakuwepo na kivuli cha aina yoyote. Siku moja kijana mdogo sana aliyopata kuwa na miaka 12 aliona kadhia ile wanaoipata watu wanaokuja kijijini pale kwa ajili ya kuchukua mazao ya samaki na kuburudika. Jamani, kijiji chetu ni sawa kina wavuvi hodari, lakini nitapata wapi miti ya kivuli ya kuwa na wakinga watu hawa? Nifanyeje? Oh, nimekumbuka. Nimekumbuka wakati nimeenda na baba kwenye kile kijiji cha kule ng'ambo, niliona miti mizuri, waliniambia inaitwa minazi. Nafikiri inaweza kufaa sana. Lakini hiyo safari inahitaji pesa nyingi. Nitafanyaje niweze kwenda? Hamna shida. Nitamwomba baba niwe nafanya naye kazi ya uvuvi. Baada ya muda nahisi nitapata hela za kuweza kupanda gari na kwenda kwenye kijiji cha ng'ambo. Sawa sawa. Basi kijana yule, kwa kuwa alikuwa na nia ya dhati, alienda na kumwomba baba yake waweze kuanza kwenda wote pwani. Basi kijana yule aliambatana na baba yake kwenye pwani ile, na mara nyingine alimchukua kijana wake na kwenda naye huko baharini kuvua. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kidogo, kijana aliweza kupata pesa nyingi kidogo za kuweza kumsaidia katika safari. Alimwomba ruksa baba yake na mama yake. Baba na mama, nahitaji kusafiri kidogo, nataka niende safari ya jirani. Kuna mti mmoja nimeupenda, nataka nikaufate. Haina shaka mwanangu, tumekuridhia mimi pamoja na baba yako, nenda tu. Asante sana mama na baba. Basi kijana yule alianza safari ya kwenda kijiji cha jirani. Alibahatika kukutana na mkulima mlima minazi. Bwana, shikamoo. Marahaba kijana. Bwana, mimi nimetoka kijiji cha jirani, kile kijiji maarufu sana kwa uvuvi wa samaki. Nahitaji kupata taaluma hii ya upandizi wa minazi. Wala usijali kijana, nahitaji vijana wenye moyo wa kujituma kama nyinyi. Kwa hiyo usijali kuhusu hili. Basi twende shambani. Sawa bwana. Umeona mnazi ndivyo unavyopandwa hivi. Unatoka kwenye nazi yenyewe, baada ya muda unaanza kumea hivi mpaka kuja kufikia mkubwa. Kwa hiyo ili uweze kupata uzoefu mzuri wa kazi hii, ni vyema ukanisaidia kazi kidogo hapa nyumbani za kuwa unanisaidia katika kuandaa miche ya minazi. Pia na wewe uanze kuandaa miche yako ya kuweza kwenda nayo kule kijijini kwenu. Sawa sawa baba, nitafanya hivyo. Basi kijana yule alianza kazi ile ya kuidumia shamba la bwana yule, huku na yeye pia akiandaa miche yake. Kila siku moja alijitahidi kuandaa miche kadhaa. Hivyo baada ya mwaka mmoja, kijana yule alikuwa na miche mingi sana. Basi kijana yule alitafuta taratibu za safari na kuianza safari na miche yake ya minazi moja kwa moja kijijini pale. Wazazi wake walifurahi sana kuona kijana wake karejea. Mwanangu, karibu sana. Karibu sana mwanetu, umeenda kipindi kirefu jamani. Karibu. Mbona umekuja na miti mingi? Baba, nahitaji kupanda kivuli katika sehemu za pwani yetu. Nataka kijiji chetu, napenda kijiji chetu siku moja kije kuwa shamba la minazi, kije kuwa kijiji cha minazi pia, ili watu watakaokuwa wanatoka katika maeneo mbalimbali wanakuja na kupunga upepo kijijini kwetu. Hakika tutapata wageni wengi. Nashukuru sana mwanangu, ni wazo zuri. Basi tukasaidiane na wanakijiji wengine tuanze kuipanda hii minazi. Haya baba, nashukuru sana kwa sapoti yako. Basi kijana yule na wazazi wake pamoja na wanakijiji walianza kazi ile ya kusambaza minazi kijijini pale na pwani ile yote. Baada ya miaka michache, pwani ile ilikuwa ni pwani iliyosheheni minazi mingi sana kushinda hata yule bwana aliyokuwa mwanzilishi wa shamba husika. Basi wageni walifurahi sana kuyaona mandhari ya kijiji kile yaliyokuwa mazuri sana yenye kuvutia. Wageni waliendelea kumiminika huku na biashara ya samaki sehemu ile ikaendelea kuwa na umaarufu mkubwa. Wanakijiji waliendelea kuifanya ile minazi kwamba ni moja ya mazao yao ya kudumu. Hivyo vizazi na vizazi waliendeleza kuhimiza kilimo cha minazi na kuweza kukipa kipaumbele kikubwa sana. Hakika maisha yalikuwa mazuri sana. Nimekuwa mkubwa sasa. Hii yote ni juhudi yangu niliyoifanya angali nikiwa mdogo. Najivunia kuyaona mandhari haya ya kijiji cha minazi. Ni juhudi zangu pekee. Namshukuru Mungu pia kwa kuweza kunipa nguvu za kuweza kulimudu kusudi langu. Asante sana. Na hadithi yangu imeishia hapa. Ulikuwa na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi za Kiswahili, sio mwingine najulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Unaweza kutuandikia chochote katika comment. Pia kama umeipenda hadithi hii, usiache kubonyeza alama ya like. Pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata hadithi zetu mpya kila siku kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia kwa kubonyeza kengele itakayojitokeza, yani bell notification. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu kila utapokuwa tunaziweka hewani. Nakutakia wakati mwema, karibu katika wakati mwingine. Ni mimi Hakim Shakuru na hii ni Hadithi za Kiswahili. Kwa heri.